Kwanza watuambie majina, watusalimie.
Watoto wote waingie mbele mpaka
Bwana asifiwe. Watusalimie. Tunaanzia hapa kwa Bwana asifiwe. Nataka watusalimie kwanza ndiposa wapate kutupatia furaha ya leo, siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuanze kwa nani? Wacha jisemee jina lake, tutasema tumjui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Kwa majina ni Shalom, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Hebu rudia, wengine wanasema wasikii. Wanaulizana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Shalom kutoka, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Makofi kwa ajili ya Shalom. Measikia yote, si ni kweli? Mama Laki amesikia. Karibu sana Shalom.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Blessing Mwombe, nimeokoka na mpenda Yesu.
Yeah. Makofi kwa ajili ya Ng'ombe. Umeokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Peace Mwende, nimeokoka na mpenda Yesu.
Peace ameokoka na mpenda Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
My name is Gloria Mwende na nimeokoka.
Makofi kwa ajili ya hawa watoto wote. Kweli wamesimama katika huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu jina na anampenda Yesu. Kwa hivyo tumpende Mungu zaidi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hakuna jambo inaweza tufanya tusimwabudu Mungu. So unataka watoto wa Mungu. Sijui leo mmejipanga namna gani?
Kuna mambo.
Tuambie.
Mistari.
Yeah.
Yeah. Ile ya pamoja.
Ile ya pamoja.
Ya pamoja mkiwa wote.
Okay.
Wapatie microphone nyingine. Kuna ile ya mkiwa pamoja.
Mathayo kifungu cha kwanza mstari wa 18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Ngojeni, ngojeni kidogo. Wapatie microphone huyu na huyu. Yeah.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Wote wote, Blessing pamoja nawe. Endeleeni sasa.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kama hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Aya, ile ya moja moja kuanzia kwa Shalom, ile yako.
Luke chapter 2 verse 12 to 13. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amelala, amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu juu mbinguni na kusema,
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani ile amani ya watu wote alioridhia. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto.
Pige.
Psalms 139 verse 14, it says, "You created every part of me, you put me together in my mother's womb."
Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani ako na kitu kuambia hawa watoto? Moja tu asimame aseme kitu. Moja aseme tu kitu kwa ajili ya watoto. Hakuna mtu anaweza sema juu ya watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa mnasema aje juu ya watoto hawa?
Wabarikiwe.
Wabarikiwe. Na tena wabarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tuna watoto wetu ambao tunao katika nyumba zetu, ni vizuri sana tuwe tunawafundisha mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watoto mbarikiwe na Mungu atende mema kwa sababu ya kutufurahisha, na Mungu awabariki kitini, na Bwana ni mzuri, amewatunza na wabariki.